Olele wai wamayoka, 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 olele wai wamayoka.
Mke wangu, hii chai naona leo mdalasini umeamua kuweka wa kutosha kabisa huu. Uliazima ukanyimwa eh?
Walilia wengi wakikosa tumaini.
Karibu kijana.
Asante.
Karibu.
Nimekuja na shida hivi.
Kijana, tatizo ulilolijia hapa nishampa mtu siku za kuja kulitatua. Sasa wewe umeliingilia kati hili swala. Si baya, si baya, ila hili shida limeingia moja kwa moja kwenye tatizo la familia. Kijana, unajua kama eneo lile ulimuuzia wewe, unakumbuka? Unafahamu nini juu ya lile eneo kabla ya kumuuzia yule kijana? Unafahamu nini?
Sifahamu kitu chochote.
Sasa chanzo cha matatizo yote ya yule mwenzio ni sababu lile eneo la matambizi lile ulomuuzia, umeuza eneo la matambizi.
Mdalasini huu. Yaani kama umeenda kuazima wakakunyima ukapata, yaani ukapata ukaamua kukomoa. Sasa unajua nini mke wangu? Leo jioni kuna sehemu nataka tuende leo.
Kijana, naweza kukusaidia, naweza kukusaidia kwa sababu nipo hapa kwa sababu kusaidia watu wenye matatizo kama wewe. Najua umekosea, najua umekosea, ila naomba, naomba, naomba uende, naomba uende kesho alfajiri, kesho alfajiri, kabla ya jua kuchomoza, uwe umefika hapa. Nitakupa majibu juu ya swala lako. Naomba uende, naomba uende. Anga yangu haiko sawa, nahisi nimepoteza kitu cha umuhimu sana leo. Naomba uende.
Asante babu, natoka.
Mchawi anaua ai.
Kuna sehemu tu unaniamini mimi? Siwezi kupeleka sehemu mbaya, lazima nikupeleke sehemu nzuri. Kwa hiyo kwa jiandae andae jioni. Kuna sehemu tunatoka. Hujui surprise. Eh? Lazima nikufanyie surprise. Kwa hiyo kuna vitu vizuri vizuri vinakuja, sawa? Kwa kaa tayari.
Kwa sababu humu ndani kuna joto sana, inabidi tutoke nje kidogo tuzungumze kidogo, na jambo langu moja muhimu kweli mwanangu. Njoo tuzungumze huku, si unajua sisi wanaume tuna mambo mengi. Niambie ndugu yangu.
Poa kama kawa.
Safi za mida watu.
Kwema.
Niambie.
Poa, upo?
Upo mwanangu. Uliza tu nani ndugu yangu vipi?
Kazi nyingi bwana. Nilikuwa bize, maana kuna mambo nilikuwa nafuatilia, baba zangu walikuwa wanataka kuuza viwanja ambao tuliachiwa na wazazi wetu vya urithi.
Du. Wewe kakako vipi? Siku hizi uko wapi bwana?
Bwana yeye yupo huko Dodoma kwa na familia yake na mji wake huko. Anapiga mishe zake ndogo ndogo.
Sasa ndo anauza vitu vyote rafiki yangu bila hata kukuambia.
Yeah. Oh.
Binti, tumekuja kufanya maelekezo tuliyopewa.
Mizimu itite.
Tumekuja kufanya tambiko katika nyumba yako. Tambiko hili litafanya nyumba yako kuwa salama.
Mizimu itite.
Usiogope kwa chochote ambacho kitatokea.
Kwa nia uje na heshima, hapa ni Kilingeni.
Angubingwa
Kaguluka nshimba
Da.
Mizimu itite.
Angu wing'we masamva gakubutana ku migongo nanomba mugongo ng'waniki ng'wenuyo ng'wina lubango, ikaya yeniyi nayilagula.
Siri ya uzima na kifo.
Apembe ubuganga bunubu.
Kaguluka
Pye amajikolo amabi gaginge akaya yeniyi. Gafume gete.
Ghafla tukaamua baada ya wazazi kufariki, akataka ajichukulie jukumu yeye kama yeye bila sisi kutushirikisha.
Lakini umefanikiwa.
Mambo yameenda safi.
Kama umefanikiwa itakuwa vizuri sana. Ulifanikiwaje hivi mwanangu?
Kuna mganga mmoja anaitwa mganga wa mwisho.
Eh?
Huyo mganga noma.
Mganga noma eh?
Hajawahi kushindwa kitu.
So hawa mjini mjini hawa.
Hawa mjini hawa.
Lete kuku sijui mweupe.
Kwanza huyo hataki kuku, hataki mbuzi.
Anataka nini?
Anakupa dawa. Anakuambia nenda kaifanyie kazi. Ukipata majibu njoo utoe hela. Kama hukupata majibu usije.
Mambo yetu yale, mambo yetu vipi yale?
Mambo gani ya baza?
Mambo ya kufunction.
Sasa kama uniache.
Sikiliza mwanangu.
Tite, milango yafunguka, uje kwa nia, uje na heshima, hapa ni Kilingeni. Siri ya uzima na kifo. Kaguluka nshimba kama kula, mizimu itite, milango yafunguka, uje kwa nia, uje na heshima, hapa ni Kilingeni.
Shika hii binti. Nuia chochote unachokitaka.
Siri ya uzima na
Nuia kwenye huo ulimi.
Kaguluka nshimba kama nyama kula, mizimu itite, milango yafunguka, uje kwa nia, uje na heshima, hapa ni Kilingeni. Siri ya uzima na kifo.
Giki.
Kaguluka nshimba kama nyama kula,
Nalomba. Masamva gako gakubutana ku migongo. Gailola ikaya yeniyi, ng'winhe lubango lusoga.
milango Yafunguka, uje kwa Uje na heshima, hapa ni Kilingeni.
Gitumo nalagije umo. Bakigashe soga.
Siri ya uzima na kifo. Kaguluka.
Anaweza hayo mambo.
Kweli mwanangu?
Kweli, serious.
Basi inabidi tupate muda unipeleke bwana.
Sawa, hamna shida.
Na shida kweli kweli mwanangu. Sijui nimerogwa, unajua na mimi enzi zangu nisharukaruka hapa sana nini. Mademu wawili watatu, sasa nayo sometimes unaweza umerogwa na mwanamke. Maana unaona ghafla tu mwanangu.
Kwa hiyo una mke hapo ulipo?
Mke ninaye.
Unaishi naye vipi sasa?
Si hivyo hivyo kimjini mjini.
Una miaka mingapi tangu uone hiyo hali?
Sasa hivi mwanangu kama hivi ni kama nenda mwaka hivi.
Shemeji bado yupo tu na wewe akuvumilia?
Sasa najua. Kuna muda sometime ina function lakini hamna, hii itakuwa hii nimerogwa hii mwanangu. Sasa inabidi niende kwa mganga.
Ina maana kumbe hiyo hali ilitokea ukubwani.
Na huyo mganga wa mwisho anapatikana wapi kwani?
Mganga wa mwisho anapatikana Rufiji.
Rufiji.
Sasa hivi
Simba kama nyama kula, mizimu itite, milango yafunguka,
Binti, naona kila kitu kiko sawa.
Uje kwa nia, uje na Kilingeni.
Mizimu imepokea sala zako. Na sasa nyumba yako ni salama.
Kifo.
Sasa utaishi hapa kwa amani.
Simba kama nyama.
Baada ya mimi kutoka, mshumaa huu ukauweke kwenye pembe ya chumba chako.
Mizimu itite,
Pindi huu mshumaa utakapouweka kwenye pembe ya chumba chako, utawaka na utakuwa ni ulinzi kwako tosha.
na heshima, hapa ni Siri ya uzima.
Lakini muda huo, siku ambayo utatakiwa kuuzima huu mshumaa ni siku ambayo mumeo amefika.
Kama nyama.
Sasa babu, unaniambia mimi nikae hapa, nitaweza kukaa peke yangu na haya mauzauza?
Hakuna mauzauza yoyote kwenye hii nyumba tena.
Uje kwa
Tunapambana kuhakikisha tunamwokoa mumeo Na atakuja akiwa salama salimini.
Kilinge. Siri ya uzima na kifo.
Nafikiri umenielewa vizuri binti.
Ndio babu.
Kaguluka nshimba kama nyama.
Nashukuru. Hakikisha Hizi sarafu
Milango yafunguka,
mumeo atakapokanyaga tu kwenye nyumba,
uje na heshima, hapa ni Kilinge.
mlangoni kwako, chukua sarafu moja mwekee kwenye paji la uso,
Siri Kaguluka nshimba nyama kula, mizimu itite, milango yafunguka, Uje kwa nia, uje.
atakuwa salama kabisa. Umenielewa binti? Asante.
Sawa ndugu yangu. Sawa basi tutaonana. Mimi nataka na mimi niingie sehemu moja hivi. Eh. Sawa, poa poa. Basi sawa tutawasiliana. Poa.
Sisi tunaomba turejee tulipotoka.
Uje na heshima, hapa ni Kilingeni.
Sawa, nashukuru.
Siri ya kifo.
Acha.
Kaguluka nshimba kama nyama kula, mizimu itite, milango yafunguka, uje kwa nia, uje na heshima, hapa ni Kilingeni. Porini, upepo
Ibangwi, Ibangwi, Itete.
zama, Hatua zasikika mbali milimani, kivuli chapita kimya giza.
Mkuu, tunakusikiliza, umetuitisha kikao wewe.
Ndio. Sasa inabidi tutoke twende kwa yule anajifanya mtaalamu.
Ndio.
Ibangwi tete, moyo wa
Tunakusikiliza mkuu.
Ndio.
Baada ya kutoka kwenye sherehe ya kulala kwani?
Hamna, nililala kidogo, si unajua tena.
Miti yatikisika kwa sauti.
Ndio mkuu, tunakusikiliza.
Inabidi sasa twende tukamfuate huyo anajifanya mganga, tumteketeze mara moja.
Ndio.
Tumteketeze.
Ibangwi tete, sauti ya mbali yarindima pole pole.
Tunakusikiliza.
Sasa inabidi tumfuate, tupotee hapo.
Sawa.
Tete, mwangwi wa porini, siri zisizojulikana. Kitikio Ibangwi tete. Oh, oh. Kaguluka nshimba kama nyama kula, mizimu itite, milango yafunguka, uje kwa nia, uje na heshima, hapa ni Kilingeni, siri ya uzima na kifo.
Acha kijana, kijana, ina maana kwa kile kichapo nilichokupa, lakini bado hujajifunza kabisa. Pole sana kijana, kwa sababu ikiwa kama siku ile ulifanikiwa kutoroka, nafikiri leo ndio itakuwa mwisho wa maisha yako.
Hoya malembe, hoya malembe, kwenye msitu wa kale wa mbali, moto waka chini.
Oh. Kumbe wewe ndio umeniulia kijana wangu. Yaani sali sala zako za mwisho, omba mizimu yako, maanake leo siku ambayo hauna bahati.
Kwenye msitu wa kale wa mbali, moto waka chini ya miti, ngoma za piga malembe, malembe, mizimu yaita usiku.
Hayo ni maneno tu mmezungumza, na nimewapa kionjo kidogo, ndo mko hivi. Nawasikitikia sana. Ulisema sina bahati kijana, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba nyinyi ndo hamna bahati, na sasa naenda kumaliza.
Ulinitafuta muda mrefu sana, ila leo ndo umenipata. Na hiki utahadisia kwa wenzio wote. Haukuhitaji mimi kunijua, ila leo umehitaji unijue. Umenitamka kwa jina langu nilozaliwa. Utajua mimi ni nani.
Acha.
Utajua mimi ni nani.
Acha kujitamba. Hakuna mchawi au mshirikina yoyote anaweza kushindana na mizimu ya Ntigongo. Unajidanganya kijana, unajidanganya sana.
Sauti yako umeisikia mwenyewe kwa mara ya mwisho, na hautaweza tena kusikia sauti yako ikizungumza, na hautaweza kuzungumza tena. Sijakuja kuchekesha na sijakuja kucheka na wewe.
Acha.
Ulichokifanya kinakugharimu na kumaliza, na sihitaji hata kukuona kwa sura yangu.